Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, ninaye hapa kiungo huyu wa Azam Football Club YAHYA ZAID. Hatujamuona kwenye mechi kadhaa kwa sababu tu ya majeraha aliyokuwa nayo. Sasa tunakwenda kuzungumza naye kwa namna ambavyo ameitazama timu yake ilikuwa ikipambana huku katika michuano ya CAF Champions League, lakini pia nini mipango yake katika msimu huu 24-25. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Director Peter. YAHYA ZAID, mambo vipi?
Poa, vipi?
Tunaita Maulid Day au Eid Day?
Maulid Day.
Maulid Day.
Yeah.
Vipi lakini ndugu yangu?
Fresh kabisa.
Majeraha vipi?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri sasa hivi. Yeah.
Kipindi ambacho ulikuwa nje ya pitch, ulikutana na ugumu gani YAHYA ZAID?
Naam.
Nini ulimisi?
Hivi kipindi ambacho naumwa? Ah bwana, kukaa nje bila kucheza mpira muda mrefu. Ah. Unajua sometimes unaweza ukaenda hata mtaani kuangalia tu mazoezi au labda mechi za washikaji unatamani uingie.
Kwa unatamani.
Lakini sasa sema hapa nikiingia nikapata tatizo lingine hapa, nitaonekana mimi yani sina nidhamu ya kazi yangu, si unanielewa? Kwa hiyo unajizuia.
Ni kweli.
Kija hapa pia hivyo hivyo, watu wafanya mazoezi upo nje, ah bana, ngumu, so poa.
Sawa sawa. Lakini vile ambavyo ulikuwa unaitazama timu yako ikienda kupambana kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri, lakini kwa bahati mbaya imeshindwa kufikia malengo ambayo walikuwa wanayataka. Binafsi ulikuwa unakutana na hisia gani?
Inaumiza. Unajua mpira ni mchezo wa unakupa furaha, unakupa maumivu. Kwa hiyo inaumiza kwa upande huo, kwa sababu hatujakipata kile ambacho tulikuwa tunakitaka. Yeah, kwa hiyo ilituumiza, sio iliniumiza peke yangu, imetuumiza wengi tu. Yeah, kwa hiyo ni hivyo.
Na umeona pengo lolote pengine wewe kutokuwepo katika timu, umeona kuna pengo lolote?
Hapana, sijaona kwa sababu waliokuwepo nao ni wachezaji na wao pia wana, yani ni namna tu ya utendaji kazi, kila mtu ana namna yake, lakini ni wachezaji naamini walipambana vizuri. Yani kilichokuwa kimebakia ni matokeo tu ambayo ndo tuseme yamepelekea labda kwa mwingine akiangalia anaona kuna pengo, lakini hapana, hakuna pengo la aina yoyote, wacha wamecheza vizuri, matokeo tu.
Azam FC imekuwa inazungumzwa sana kwenye midomo ya watu wengi sana kwamba ni timu ambayo ina uwekezaji mkubwa kweli kweli, kuanzia kwenye viwanja, bidhaa ambazo wanazitoa ni bora kweli kweli, lakini inashindwa kufanya vizuri kwenye pitch. Unakutana na comments za namna hiyo na huwa zinakupa feelings za namna gani?
Zinaumiza kwa sababu ukifikiria kama hivyo wanavyoviongea, unajua siku zote tuseme maneno yenye ukweli na kuaga, wanasemaga ukweli mchungu, eh?
Kweli unauma.
Si ndio hivyo? Inaumiza kwa sababu wanaongea na ni kile ambacho wanakiona kwamba wanaona kuna nini uwanja, ina uwanja wake, sijui gym, sijui nini, yani kila kitu kipo, alafu matokeo labda ndio unakuta sometimes hatupati, lakini tukipata vinasahaulika hivyo vyote, sijui unanielewa?
Mna kila kitu.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaongeleka, watu wanaongea kwenye kupokea ndo kama hivyo vinaumiza, lakini huwezi kuwakataza watu kuongea.
Au pengine unaona kabisa labda viongozi kuna namna wewe unahisi kabisa kuna eneo linapwaya, pengine linahitaji nguvu zaidi
Wapi kwenye klabu?
kwenye kikosi chenu.
Ah, mimi sijaona bado.
Hujaona eneo linalopwaya yani. Unaona mmekamilika.
Hapana. Mimi naona tumekamilika.
Sasa kwa nini matokeo inakuwa ngumu kupata?
Ndio hicho nachosemaje, unajua sometimes mpira bwana. Simuona msimu ulioisha, tuseme kama labda mashabiki zetu walikuwa wakikaa kwenye kideo na maana tunaambia wachukue na kahawa, walikuwa wanakunywa wana enjoy.
Unakunywa.
Kwa hiyo ndio hicho niseme kwamba kuna kipindi ndo kama hivyo mnaenda vizuri, kuna kipindi ndo kama hivyo. Hapa mimi sijasema, yani niseme kwamba tumeenda vibaya kwa sababu ligi ndo kwanza imeanza.
Imeanza.
Hivyo draw hizi nini zisipelekee kwamba sisi tukaanza tukavurugana, yani ikawa unajua ni hali ya mchezo, matokeo yametokea hivyo, tumepata draw.
Zikawatoa mchezoni.
Kwa hiyo mechi zipo nyingi, sisi kama wachezaji tutajipanga, mashabiki waendelee kuja, sisi tunawaomba wasichoke, waendelee kutusupport, wasichoke, tuje kwa pamoja.
Hivi YAHYA ZAID ni kiungo gani wewe kwenye timu nyingine hizi huwa na kuchallenge kweli kweli, hasa kwenye hizi timu kubwa hizi?
Bwana, viungo wengi kwa sababu unajua mechi ya Simba na Yanga pale wapo wengi kwa sababu unajua Sometimes yani kama ujue, nani ujue
Basi tuzungumzie Simba na Yanga. Kwa sababu timu ziko nyingi. Mbona kama kigugumizi?
nani huyu kijana wangu ndugu yangu mwenyewe Bwana Mudathiri Alijifanyaga ananioteaga kweli, kwa sababu nakumbuka mechi ile tumewafunga 2-1.
Mudathiri.
Goli la kwanza ile wanaenda kufunga nilikuwa nipo na yeye, kwa najitahidi kumfichia mali, kachokonoa chokonoa kagusa ta Mzize kachukua, na kila nikihangaika kunini hola hola, Mzize kapiga 1-2 goli. Kaona hapa tena ishakuwa nini sasa. Unajua kuna mechi hizo tena ikishatokea mambo kama hayo, lakini nashukuru Mungu tukapambana vizuri tu tukapata matokeo. Ya, kuna muda hiyo ukienda Yanga kija Simba hapa nakutanaga kati pale na Mzamiru, kwa hiyo ya kwa hiyo ni hivyo yani ni nzuri
Mzamiru Yassin. Hivi Yahya Zaid nje ya mpira ni mtu wa namna gani?
Smart tu totally,
Smart kwa nini? Ni muonekano kichwani au nini?
muonekano vyote chwani mi smart ya, mi napenda usmart tu.
Kwa hiyo kila kitu hadi kichwani uko smart.
Kwa hiyo sasa sijui kwenye mazungumzo yangu matamshi yangu kama unaona yapokea unanipokea kama smart ama, lakini mimi mwenyewe naamini kwamba najiweka kwenye usmart, yani kwamba sehemu nikiona inataka kuleta shida najitahidi, yani kama nikiwa unajua sometimes kucontrol emotion nayo inakuwaga ngumu kuna muda.
Smart.
Kwa hiyo kama ukifanikiwa ikapita unasema kweli hii smart. Kwa hiyo maana najiweka kwenye smart.
Huwa unazungumza na wachezaji wengine wa timu ya Yanga na Simba?
Kwa hiyo najitahidi sana. Yeah.
Mnapigana simu, mnazungumza?
Tunaongea
Mchezaji gani ambaye huwa unajua huyu nikikutana naye nikiongea naye makuzi mengi, utani mwingi?
kwenye timu hizo mbili. Mimi mara nyingi waga naongeaga sana na Muda.
Mudathiri tu.
Yeah, Muda waga tunawasiliana sana. Yeah.
Muda ni mshikaji wako sana.
Yeah.
Ushikaji ulianza toka yuko Azam au baada tu ya kuja Yanga?
Toka yupo Azam.
Toka yupo Azam.
Yeah.
Mudathiri ni mtu wa namna gani? Ukikaa naye anapenda vitu gani? Stori zake huwa ni za namna gani? Huwa anapenda kuzungumzia nini?
Yes, napenda makuzi tu, napenda makuzi tu. Napenda makuzi. Kwa hiyo ni hivyo yani.
Sawa sawa. Bwana Yahya Zaid, mimi nikushukuru sana, lakini nikwambie tu uje ununue kuku.
Asante sana. Bwana nashukuru sana, na mimi niseme tumfanya biashara huyu ana pesa nyingi, hataki hela za kuku.
Kaka na madeni usinidhalilishe.